Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, tupo na Israel Patrick Mwenda, nipo naye hapa. Tuna mengi zaidi ya kuzungumza kuhusiana na msimu mzima, namna ambavyo ulivyokuwa ni nyota kutoka kikosi cha Young Africa Wananchi. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza machache yale ambayo yameendelea katika msimu mzima. Mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigu. Hii ni PMTV. Hakikisha kwamba unatufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama PMTV TZ. Mwenda, mambo vipi?
Naam, poa mambo mzima.
Mzima? Naona vacation zinaanza mdogo mdogo.
Keshi ni gani bado tuko kazini?
Ah bwana wewe. Wachezaji nyinyi mnakuaga na vacation zenu.
Ah, hii vacation zetu ndo humo humo kwenye nanili, kwenye mechi.
Wewe hutaki kutuambia tu wapi utaenda basi.
Ah, hapana.
Sije tukakutana tu huko.
Mimi nipo tu, utanikuta mtaani.
Eh?
Eh,
Sawa bwana, lakini uko poa.
niko fresh kama kawaida.
Mambo mengine? Msimu ulikuwaje kwako?
Ah, nadhani msimu ulikuwa mzuri. Kikubwa tunashukuru Mungu tumeanza msimu salama na tumemaliza salama.
Ndio.
Na kikubwa zaidi ni kumaliza msimu na kitu fulani na kitu ambacho ulikuwa unakitafuta.
Ndio.
Msimu umekuwa mzuri zaidi.
Umeingia kwenye list ya msimu wa kukumbukwa zaidi kwa Israel Patrick Mwenda? Yaani msimu huu umeingia kwenye list ya msimu wa kukumbukwa kwako.
Nadhani kwa upande wangu ndio lazima hiyo, lazima Nitaukumbuka sana kwa sababu sidhani, lakini kuchukua mataji matatu nadhani kwa mimi hapa nimeingia Yanga tumechukua mataji matatu.
Utaukumbuka sana. Matano. Mengine umeyafuta.
Umeona? Kwa hiyo nadhani kwa saizi ni historia, lakini kama itajirudia tutashukuru kama itajirudia, lakini tunajua future haitabiriki.
Ndio.
Ila kwa saizi kilichotokea najivunia nacho.
Tofauti na hayo mataji, kitu kingine ambacho utakikumbuka sana kilichotokea kwa upande wako msimu huu?
Kwa msimu huu
Kizuri ambacho unakikumbuka.
sidhani kama kuna kingine kizuri zaidi ya kuchukua mataji. Sana sana taji la ligi.
Ah bwana, binafsi.
Sana sana taji la ligi kuu. Ah, nimefurahi sana.
Hiyo ndio umefurahi sana.
Sana sana kwa sababu ndio level ya mwisho ya ligi kwenye nchi yetu. Kwa kama sio daraja ya kwanza, sio daraja ya pili, sio nini, ligi kuu, una kikombe, una medali. Ah, lazima wajukuu wangu niwasimulie, lazima hiyo.
Au umefurahishwa na ule mchezo wa mwisho kwa sababu ulikuwa mchezo bora sana kwako, ndio maana umefurahishwa sana ile taji. Limekuwa na furaha kubwa zaidi.
Ah, hapana. Sidhani eti kama mchezo wa mwisho wa ligi. Hapana. Ni utendaji kazi wa jumla wa msimu. Nadhani hicho ndio kitu cha maana zaidi kwa sababu hata mchezo wa mwisho kama tungefanya vibaya, labda tungefungwa au nini, isingekuwa na maana. Lakini taji ni kitu cha muhimu zaidi, yani kitu cha maana zaidi. Yani ilikuwa inatakikana tuchukue ubingwa. Na ndio hicho kitu cha maana.
Ndio.
Sio mechi moja wala mechi kadhaa, hapana. Ni kuchukua kikombe, haijalishi tumechukua kwa namna gani.
Ndio.
Aha.
Toka ulivyojiunga Young Africa, pengine na kuwa Israel huyu sasa hivi ulitegemea hiyo na imetiki pale ambapo ulikuwa unatamani ufikie msimu huu?
Ah, nadhani kwa upande wangu binafsi mimi na malengo yangu. Umeona, nimejisetia malengo yangu. Na kama nimejisetia malengo yangu, kilichopo ni mimi kuonyesha kile kitu ambacho ninacho, au sio? Na kukionyesha hicho kitu ni mimi. Kwa hiyo kinachonifanya nijizawadie, yani kuhakikisha natendea haki kile ambacho nakiwaza. Umeona? Yale malengo yangu ambayo labda nakaa nawaza nafikiria hayawezi kutokea bila kwenda kufanya nini? Kufanya kazi. Kwa hiyo nikienda uwanjani nahakikisha moja kwa moja natendea haki kile ambacho ninakiwaza, ili kwa mfano kikitokea niseme nilikiwaza nimekitimiza kwa sababu nimefanya kazi ambayo inatakikana.
Ndio.
Bila kufanya kazi ambayo inatakikana, sidhani kama nitakaa baadaye nianze kusema hapa nimeperform si au nimefanya nini, hapana.
Ndio.
Lakini nikienda nikiperform nikifanya vizuri, mimi mwenyewe nikija nikitulia hivi nikianza kufikiria nasema leo nimepiga mzigo. Aha.
Niliongea na Job Dickson, kapteni wako. Yeye alisema miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa zina mstress sana, yani zilimpa mawazo sana ni hii dabi ile kuahirishwa ahirishwa. Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamfanya kimpe mawazo ni bonus. Maana utakuta mnaidiwa mzigo alafu mechi inakuwa haipo. Kwa hiyo ilikuwa kinampa mawazo sana, lakini mwisho wa siku mzigo ukawa mkubwa zaidi ya zile bonus za nyuma. Wewe kwako ni kweli na wewe ni miongoni mwa watu ambao ilikuwa nakupa mawazo sana ile kuahirishwa kwa dabi?
Ah, ndio. Lazima kwa sababu mwisho wa siku tunacheza kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi, umeona?
Hela.
Tunacheza kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi.
Ndio.
Nadhani hata mfanyakazi yoyote yule unafanya kazi kwa ajili ya maendeleo yako, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano umeenda kazini hivi bosi akakwambia bana ukichukua habari fulani na fulani na fulani kuna kitu fulani. Lazima ni afu kesho uambie bana utaenda kesho kutwa au nanili, wewe mwenyewe lazima uchanganyikiwe.
Kipo.
Lazima.
Wewe ulikuwa unaona mbona watu hivi?
Basi vipi kwani kuna shida gani? Sielewi.
Na mnakuwaga na hasira, mnatamani hata mfanye maamuzi yenu wenyewe.
Hiyo iko wazi, hiyo iko wazi. Oh, unakuta unapewa ahadi ambazo labda ukutarajia au nini, umeona. Kwa hiyo vitu kutokea kama vile pale, lazima unakuwa una hamu, yani jambo litokee, jambo litokee, una hamu nalo ili baadaye ujipongeze vizuri.
Sasa vile walivyokuwa wanaimba kwamba hawataki mechi, mlikuwa mnasema hatucheze, nyinyi mlikuwa mnataka mechi, cheze ili mpate bonus.
Ndio sasa sisi ukiangalia kwa upande wetu wachezaji, sidhani hata kama wachezaji wa Simba walikuwa hawataki mechi. Umeona? Sisi wachezaji kama wachezaji tulikuwa tunataka mechi. Sema sasa shida inatokea huko sehemu za juu, huwezi ukajua kinachoendelea, umeona? Kwa sababu sisi tunahusika kucheza mechi, kufanya mazoezi, kutimiza hizo. Lakini mambo ya juu sisi hatuhusu.
Ndio.
Umeona? Na sisi tunatakiwa tucheze mechi 10 na ngapi?
Ndio.
15, si ndio? Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa mechi zote, lakini yale masuala ya juu si yakuwa hatuhangaishi kwa sababu hujui kinachoendelea chochote. Kwa hiyo ile sio kazi yako.
Ndio.
Wao watu wa juu watafanya kazi zao, sisi kazi yetu ni kufanya nini? Kuingia uwanjani na kutoa performance nzuri.
Sawa, umekuwa na kiwango bora zaidi, tuseme mwishoni mwa msimu hapa, tumeona mengi zaidi kutoka kwako. Nini siri?
Hapo bado kidogo. Bado kidogo.
Bado kidogo, yani ndo unaanza au bado kidogo ufikie mwenyewe mwenyewe Mwenda mwenyewe?
Yaani umeona hapo hivi.
Hapo ulipo kuwagaragaza watu chini.
Hapo nilipo hapo. Hapana. Lakini hapo nilipo sidhani kama ndo comfort zone kwamba kiwango kinatakiwa kiishie hapo na nini.
Ndio.
Umeona? Nadhani kinachotusumbua sana wachezaji wa Bongo ni consistency ile ya mechi kila mechi, umeona?
Okay.
Sasa ukiweza kushikilia ile, itakuwa nzuri zaidi kwa sababu ukiperform kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Of course waga katikati labda unaweza kushangaa labda leo hujaperform na nini na nini. Lakini kitu muhimu ni ile performance uliyokuwa nayo, si unajiandaa. Kwa hiyo baadaye ufanye performance nyingine nzuri zaidi ya hii. Kwa hiyo mimi hapa nilipo maana yake mimi nina deni, najidai mwenyewe.
Yeah, hapa. Una kitu nakiona lakini bado.
Kwa hiyo na deni najidai, yani najidai kwamba performance niliyoifanya hii naweza nikafanya zaidi ya hii ya hapa.
Ya hapo.
Kwa hapo kikubwa ni nini? Ni mimi mwenyewe sasa kuwa tayari kujiandaa vizuri na kuhakikisha sasa performance ya msimu uliomalizika itapitwa na performance ya msimu ujao. Hiyo itakuwa nzuri kuliko performance ya msimu uliopita ije tena iwe juu kuliko iwe juu ya performance ya msimu ujao. Hiyo inakuwa uongo. Hiyo inakuwa uongo. Kwa hiyo hapo ni deni moja kubwa sana hiyo.
Unasema Mwenda.
Watu hawafahamu. Deni moja kubwa sana. Yaani ukifanya vizuri mtu anategemea baadaye kuona unafanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini sio ufanye vizuri alafu baadaye unafanya vibaya. Alafu na sidhani hata kama kwenye maisha kama ni kitu sahihi.
Ndio. Sema Mwenda alikuwa na kibarua kizito kwenye dabi, lakini namna alivyoonesha, namna ambavyo alimkabili mpinzani wake, kweli huyu Mwenda huyu sio wa kumchukulia poa poa. Na picha nikaiona kwenye basi ya paredi. Uliiona naye pia?
Niliona.
Ulijisikiaje kuiona pale?
Fanya kazi yangu tu, nafanya kazi yangu.
Bwana Mwenda.
Fanya kazi yangu.
Yule ndo wewe.
Nilikuwa na siku nzuri sababu ukiangalia msimu huu Mpanzu amekuwa na kiwango kizuri sana.
Ndio.
Yaani hiyo iko wazi. Kama ni mambo labda mambo ya namba, si kufunga kwa assist na nini. Lakini tu ukiangalia tu individual kama yeye amekuwa na msimu na kiwango kizuri.
Kiwango kizuri.
Pia ni mchezaji ambaye ni hatari kwa sababu ana speed, anaweza mmoja kwa mmoja anaweza kukuchukua vizuri tu.
Ulikuwa unamsoma?
Mmoja kwa mmoja anaweza kukuchukua vizuri tu, umeona. Kwa hiyo unatakiwa ukinanilii, ukikutana na watu kama wale kidogo unakuwa unatuliza kwanza kichwa, na lazima focus iwe juu sana, kwa sababu ukilala tu tayari kazi imeisha. Na sasa ubaya sasa wananilii wa sisi kwa sisi wa fullback tatizo, ukikutana na winga ambaye labda amekubiti mara ya kwanza akakubiti mara ya pili, confidence inakuwa kubwa kwake, afu wewe kwako sasa unaona inakuwaje?
Ndio.
Lakini kwa mfano amekubiti baadaye akaja akajaribu akashindwa, sasa pale unakuwa mpo 50-50, unaweza ku maintain.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilitaka tu niwe kwenye Focus yangu nilikuwa nataka niweke vizuri kuhakikisha kwamba nalinda nafasi yangu vizuri, umeona.
Ndio.
Na hata ukiangalia muda mwingi sidhani kama jamaa alikuwa anakuja upande wangu. Ni mara chache sana tumekutana sana, mara chache sana. Umeona. Na nadhani kikubwa tu ilikuwa mimi kuhakikisha na focus kwenye eneo langu. Kama kuna moja kuna mbili atapita sawa, au kama ikitokea nimezuia vizuri sawa. Kwa hiyo nadhani kwa upande wangu mimi nilikuwa na siku nzuri na kilichokuwa kinatarajiwa hakikuweza kutokea. Aha.
Sawa. Mona, niambie kikosi chako bora cha msimu. Tumemaliza msimu tayari, tunajiandaa na msimu ujao. Wewe kwa upande wako, ukipata nafasi ya kuambiwa sasa tuwekee kikosi cha ushindi hapa, cha ubingwa, nani na nani unaanza nao?
Kikosi cha ubingwa.
Unaanza na nani na nani?
Sasa mimi kikosi changu mimi waga siwekaji wachezaji wa hizi timu kubwa hizi.
Bwana. Mimi nataka kikosi ambacho
Nawekaga kikosi changu mimi ambacho nakiweka kwa sababu unajua kwenye ligi watu wengi waga wana focus kwenye hizi timu kubwa tatu. Lakini mimi waga nakaa naangalia hadi zile mechi za timu zingine za chini ambazo sio timu kubwa hizi.
Ndio.
Kwa kuna vijana waga na
Ambao unawaamini wanaita makombe.
lakini naamini wanaenda makombe.
Wakutana na yoyote ule mbele.
Kipa namweka Diarra.
Nenda na Diarra.
Naondoka na Diarra. Mimi naweza nikajiweka. Au mimi ni kocha?
Wewe niambie kikosi chako bora, eh?
Mimi ni kocha.
Unaweza ukaingia ndani au tufanye wewe ndo mwalimu.
Naweza nikaingia ndani? Kufanya fair, hata ningekuwa naweka nisingejiweka kwa sababu Lusajo amekuwa na msimu mzuri sana.
Okay.
Lusajo Mwaikwenda amekuwa na msimu mzuri sana.
Pembeni.
Kwa hiyo Lusajo atacheza namba 2. Lakini pia yeye anaweza katoka nikaingia.
Sasa nani kati yenu ataanza sub?
Lusajo anacheza namba 2. Atufanye kuwa fair tu. Lusajo amekuwa na msimu mzuri. Lusajo atacheza namba 2.
Ndio. Anaanza yeye.
Namba 3 Shabalala.
Shabalala.
Namba 3 Shabalala. Alafu katikati Dickson Job na Baka.
Ndio. Ndio.
Pale viungo watatu atacheza AUCHO namba 6.
Ndio.
Alafu wale wawili wa juu namba 8 na namba 10.
Ndio.
Haya, namba 10 naangalia type ambazo niki
Yaani makombe haya hapa unayaona.
makombe haya hapa haya.
8 na 10.
Namba 10 na namba 8. Unajua naangalia sehemu zingine wachezaji ambao wameperform vizuri. Namba 10 na namba 8. Faisal nitamweka namba 10.
Anaenda kama namba 10.
Faisal.
Namba 8.
Namba 8. Namba 8 atacheza, nitamweka nani, nitamweka Duke Abuya.
Duke.
Duke Abuya atacheza pale.
Okay.
Kwa hiyo pale katikati na AUCHO kama holding, au Faisal na Duke pale wanafanya shughuli zao mbele.
Una Faisali. Bwana.
Alafu winga moja nitamweka Uzuzu Pacome, Uzuzu namuitaga Uzuzu.
Pacome. Unamwita nani?
Uzuzu. Alafu yeye anajua kwa sababu gani Uzuzu.
Kwa nini Uzuzu sio Zuzwa? Uzuzu. Yeah.
Alafu winga nyingine atacheza Mpanzu.
Ndio.
Alafu striker pale.
Mbele.
Striker pale inategemea na mechi nitakayoichukua.
Mimi nataka mechi ya makombe bwana.
Na assume sasa kuna mechi fulani ngumu ngumu nini na nini,
Unaondoka na nani mbele?
inaweza nikaondoka na Mukwala.
Steven Desse Mukwala.
Nikaondoka na Mukwala.
Hatimaye Mukwala kaingia kwenye kikosi chako.
Kwenye mambo ya mapambano pambano sasa.
Unamwamini?
Ana place yule jamaa yule.
Yuko vizuri.
Anafukuza yule. Lakini kama mechi naona mambo
Nataka utulivu.
anakaa Dube.
Anakaa Dube. Bwana, hiki ndio kikosi chako cha makombe.
Hicho ndo kikosi changu kwa upande wangu, si opinion yangu hiyo.
Iko akija Ahly iko.
Mimi nikikiweka pale, The Blues waje naondoka nao.
Chelsea.
The Blues waje na mamaliza. The Blues akija, wameisha.
Sawa, shauri yako. Poa bwana hivyo.
Basi poa.
Bwana, kuna staili moja ya kushangilia makombe ambayo kwa upande wa Yanga imekuwa ni kama icon hivi sasa. Ile unaweka kombe chini alafu unalionyesha.
Tuliona mpaka rais wa Yanga Engineer Hersi amepiga picha kwa aina hiyo, lakini Yanga waliposti picha na jana tena tumeona wamerudia tena kuipost kwenye akaunti yao. Ile style uliipata wapi?
Kuna mshikaji mmoja hivi nadhani yule watu wanamfahamu sana. Yeye waga aongeaje, yeye waga mtu wa kufanya hivi.
Ah, yule
Kwa mfano ukifanya kitendo kikawa kiko complicated sana, yeye atafanya atakirahisisha, alafu anakuwa hivi.
Kabi, kabi.
Sasa mimi nimeona kikwa hii hapa simple.
Simple tu Hivi
Nilikuwa natafuta kombe ila hapa.
Kule parade ulikuwa unaongea nini pale?
Wa.
Pale hiyo ndo vibe ilikuwa kubwa.
Hata sielewi, labda pale nitafute video nianze kuzirudia.
Hebu nipe ile nyimbo kidogo kwa hiyo. Ilikuwa nyimbo gani vile?
Sasa hii sauti Sauti wao, achana wananchi.
Wananchi. Ilikuwa nyimbo gani? Au jamani
Ile nyimbo ya Meja Kunta ile.
Ah, toroka uje.
Ngoma ya Meja Kunta ile.
Na makombe utae.
Ah, toroka uje. Sauti saizi nataka nitoe collab na Meja. Nishamwambia.
Sauti ipo.
Kaniambia sauti yako ile sio poa. Kwa sema pale kwenye wananchi pale.
Wananchi.
Tamtafuta aje, atanisaidia.
Ilikuwa makati ile.
Unajua mayai mayai nini, vitu soft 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 vitu vyangu. Ndio shida.
Sawa bwana. Poa.
Ah, poa poa.